Josephine kwa taarifa hiyo. Na Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua hii leo wameshuhudia changamoto baada ya viongozi wa kanisa la Kianglikana wakiongozwa na Askofu Mkuu Joseph Ole Sapit ambaye alimkataza Gachagua kuzungumza kuhusiana na siasa kanisani. Marsden Wambugu anaarifu zaidi.
Joto la mswada wa fedha wa mwaka 2024 likizidi kupanda nchini, viongozi wa kanisa la Kianglikana hii leo wameonekana kuweka masharti kwamba wanasiasa hawafai kuendeleza siasa kanisani, na hii leo naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwa afisa mkuu serikalini kuangukiwa na dhoruba hiyo peupe.
Take care of your belongings.
Gachagua alikatazwa hadharani kuwakaribisha wanasiasa jukwani.
A decision was made last night that they will not speak today. Even myself, I was not to speak.
Mwongozo uliotolewa na kanisa awali ulikuwa kwamba Rais William Ruto ndiye pekee atakayezungumza, ikimlazimu naibu wake kutumia ujuzi wake wa ushawishi ndiposa apewe nafasi.
Mimi nilikuwa administrator, nilikuwa navaa uniform. Mimi ni mtu ya discipline kama wewe. Kwa hivyo hatuwezi kosana. So finally we are almost getting there. Nikamkumbusha pia wewe ujue mimi bibi yako anaitwa Dorcas Gachathi, yangu anaitwa Dorcas Gachagua.
This is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. Even in what is going on, those are children from our families. Let us not use any excessive force, but we also urge them not to be lawless and destroy or maim or kill.
I, Samson Mburu Gachathi.
Marsden Wambugu, TV47.